Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Casto TV, unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa siku hii ya leo nakuletea habari kemkem kabisa ambayo inahusiana na wachungaji kukaa vikao kwa ajili ya kujadili mambo yafuatayo. Moja ni kuhusu chuo kitakachoweza kufunguliwa. Mbili ni kuhusu ununuzi wa kiwanja kwa ajili ya ofisi za wilaya. Mimi Yohana Kastori Daudi, hii hapa taarifa yake.
Ninayeongea ni Mchungaji Maki Manumbu, mwenyekiti wa Ilemela Mwanza PAG. Mungu akubariki sana.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Paulo Eleja, makamu mwenyekiti wa wilaya ya Mwanza, wilaya Ilemela.
Naitwa Shadrack Manumbu, mchungaji PAG Igombe. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Shadrack Musa Lwaha, ni naibu katibu wa wilaya.
Mchungaji Paul Maziku, mhasibu wa wilaya.
Okay, Bwana asifiwe. Naitwa Mchungaji Sado Kishingwa, niko kanisa la PAG Nyamuge. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ameli Mbago, ni mchungaji wa kanisa la Kiloleli B.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Fausta Sambara, ni katibu wa PAG Kiloleli.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Timos, PAG, niko Igoma.
Kwa majina yangu naitwa Kasiani Saidi, ni mshirika wa Mchungaji Meli Mbago, PAG Kiloleli B.
Majina naitwa Wimano Nelson, mchungaji PAG Samira.
Naitwa Joshua Kabazi Mgendi, mchungaji kutoka Masemere.
Mchungaji Dionisia John, natokea AGT Nyasaka.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Evelyn Simon Nyaisa, mchungaji wa Sangela PAG.
Amen. Naitwa Nixon Ezekiel, mchungaji Isandicho.
Bwana Yesu asifiwe. Ndozi Amos, mchungaji wa PAG Kiseke A.
Mchungaji Margaret PAG Makongoro, mwenyeji wenu, karibuni.
Kwa majina naitwa Lusajo Kibona, mkurugenzi idara ya wanawake Ilemela.
Basi baada ya utambulisho kwa wajumbe wa kamati yetu ya wilaya, nimlete mgeni wetu ambaye anaposimama tutaendelea pia na ajenda yake ambayo imemleta kutoka jimboni.
Najua wengi tunafahamiana, lakini ni wakati wa kujitambulisha. Naitwa Mchungaji Daniel Madale. Tumekuwa wote tumetengwa tuna huo mpaka uliogawa hapo katikati, lakini ndio hivyo tunafahamiana. Kikao chetu kilichopita nilikaribishwa kwenye kamati tendaji ya jimbo nikiwa mgeni kwao, nikakabidhiwa kazi hii, nikatambulishwa kwenye kazi hii, lakini siku hiyo hiyo kamati ya jimbo iligawana majukumu kwa sababu ya muda umeisha. Hasa kulingana na kazi tulionayo mbele yetu, idara ya elimu, tuna kazi ya kufungua chuo chetu cha PTC, kinaitwa PTC badala ya RBS. Wengi mnaikumbuka shule yetu ya RBS ngazi ya mkoa, ilikuwa ni shule inayosomesha wachungaji na kuandaa wachungaji kuja kuwa wachungaji. Imebadilishwa jina, inaitwa PTC, Pentecostal Training Center. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo inaendelea kwa jina hilo, lakini kuna vitu vichache vilivyokuwa vimebadilishwa mle ndani, kama vile kozi zingine zilikuwa zimebadilishwa, lakini wadau wa elimu wengi waliosoma walipozipitia zile kozi, yani ule mtaala mzima wa elimu, wakawa na ukakasi nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ule ukakasi ukapelekea kutengenezwa kikosi kazi kilichoenda kubadilisha baadhi ya mambo. Walienda kukaa maeneo ya Arusha huko kwenda kubadilisha, na mapendekezo hayo yakapitishwa ngazi ya taifa, mapendekezo ya kikosi kazi hicho kwamba yamekubaliwa yote, kutakuwa na mabadiliko kwenye ule mtaala, mabadiliko kwa maana ya kuboresha kozi fulani ziongezwe mle ndani ambazo ni za muhimu kwa ajili ya kusaidia kuandaa wachungaji vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadhi ya kozi hizo sitazitaja zote, nizitaje chache zilizoongezwa humo. Somo la Kiingereza. Kozi ya pili ni Ujuzi wa kompyuta, maarifa ya kompyuta, kozi inayohusu mambo ya afya. Kozi nyingine itakayoongezwa humo itakuwa ni kozi ya ujasiriamali. Lakini kwa mwaka huu tutakapoanza shule yetu ya ngazi ya mkoa, walipendekeza ingalau kozi mbili ziingizwe mle ndani, lakini kwa mwaka kesho watajaribu kuingiza kozi zote. Haleluya! Kozi hizo ambazo wanafikiria kuziingiza, ya kwanza ni matumizi ya kompyuta. Kozi ya pili walioikusudia ni Kiingereza. Kwa hizo tutaanza nazo kwenye document hii. Wakati naiandaa sijaziingiza, lakini niliambiwa na wazee wakati tumekaa kwamba kawaambie kwamba hizo kozi wachungaji wanaokuja watakutana na hizo kozi pia kwenye awamu inayofuata. Chuo chetu kitafunguliwa tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huu. Amen. Lakini tutasoma kwa wiki 15. Na hapo katikati tarehe 24 mpaka 28 mwezi wa 8
Kwenye kikao.
tutakuwa na likizo ya wiki moja. Amen. Halafu baadaye wachungaji wataendelea kurudi masomoni mpaka tarehe 16 mwezi wa 10 ndipo kitafungwa, watu kurudi majumbani na kwenda kuendelea na mambo mengine.